Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa sababu ni mwema. Upendo wake kwetu hauna kifani. Anatupenda kwa namna ya pekee sana, anatujali, anatuwazia mema siku zote. Haleluya. Basi ni wakati sahihi na wakati muhimu nikukaribishe msikilizaji wangu na mtazamaji wa kipindi cha Bado Kuna Ushindi. Haleluya. Katika TV yako ya online Bado Kuna Ushindi TV. Jina la Bwana libarikiwe sana. Anayekukaribisha na kukualika katika kipindi hiki cha leo ni mimi mtumishi wa Mungu na rafiki yako, ndugu yako Daniel Anthony Kitua kutoka Dodoma. Mubashara tunaluka hewani kwa ajili ya kukuletea ujumbe wa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nimesema ya kwamba kuanzia sasa tutakuwa na vipindi vyenye mwendelezo vya mafundisho. Lengo kubwa yale mafundisho yatusaidie kutujenga, yatusaidie kuondoa vikwazo, vipingamizi na vizuizi mbalimbali. Katika somo la jana tulijifundisha habari ya kujiweka wakfu. Yaani kujiweka wakfu ni kujiweka tayari kwa lile kusudio maalumu unalolitarajia ama unalotaka kulitekeleza. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hivyo sasa tutakuwa na somo ambalo linasema kifungo chenye password. Kichwa cha somo hilo inaitwa kifungo chenye password. Tutapitia maeneo mbalimbali ili kukujulisha, ili neno hili lipate kukufunulia na kukupa uhakika wa kujua ni wapi adui alipata nafasi akakufunga. Haleluya. Niombe tu usikivu wako na uelewa wako ukusaidie kupata kile ambacho Mungu amekikusudia ukipate. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Basi ujumbe wa neno la Mungu unapatikana katika kile kitabu cha Isaya sura ile ya 6 na mstari wa 9 mpaka wa 10. Isaya sura ya 6 mstari wa 9 mpaka wa 10. Nami nitasoma maneno hayo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Imeandikwa, naye akaniambia, enenda ukawaambie watu hawa, fulizeni kusikia lakini msifahamu, fulizeni kutazama lakini msione. Uoneshe moyo wa watu hawa, ukayatia uzito masikio yao, ukayafumbe macho yao, wasije wakaona kwa macho yao na kusikia kwa masikio yao na kufahamu kwa mioyo yao na kurejea na kuponywa. Mtumishi wa Mungu Isaya anafunuliwa mambo ambayo wanadamu wanaweza wakawa yametendwa kwenye maisha yao, kuwasababisha wawe na macho lakini wasione, wawe na masikio lakini wasisikie, mioyo yao itiwe uzito, hata kama wataona jambo lakini wasilitafutie ufumbuzi, na hata kama watatafuta ufumbuzi wasifikie kupata majawabu sahihi. Na hayo mambo yote yanayotendeka ndiyo yale tunayoyasema ni kifungo. Kifungo ni kitu cha ajabu sana kinachoweza kuharibu maisha ya wanadamu wengi. Kusudi la kifungo ni kumnyang'anya mtu ule uhuru wa kuyatenda aliyokusudia kuyatenda kwa uhakika. Kusudi la kifungo ni kuzuia mtu asifike mahali ambapo alipaswa kufika kwa mipango na malengo yake, na akafika mahali ambapo sio sahihi na mahali ambapo hakupaswa kupafika. Kwa hiyo kifungo ni kitu hatari sana. Kifungo kimeharibu maisha ya watu wengi. Vifungo vimeharibu mipango na malengo ya watu wengi sana. Na kwa sababu hiyo ndio maana tunahitaji sasa kujifundisha kwa makini, kujifundisha kwa ufahamu wa kutosha, ili tuweze kuelewana na lile kusudi ambalo Mungu amepasa na linapaswa tuliishi. Kwa hiyo inawezekana umejifundisha masomo mengi yanayohusu vifungo, lakini hiki ni kifungo chenye password. Neno password kwa Kiswahili inaitwa nywila, nywila, nywila. Kwa hiyo nywila maana yake ni password. Password ni namba au tarakimu fulani zinazowekwa maalum kumfanya mwingine asiweze kuwa na access, asiweze kuyafikia au kuyaona yale ambayo wewe hutaki yaonekane. Na kwa mfano watu ambao wanakwenda kutoa pesa kwenye ATM kule benki, wanakwenda ili wapate kuzitoa pesa zao, ni lazima waandikwe neno siri au nywila. Lile neno siri au password ni maalum la kumfanya ile mashine imtambue mtu halisi yule ambaye anayo haki ya kutumia kadi ile au namba ile, na kwa sababu hiyo, kwa sababu ile inamfanya ile mashine imtambue hata kama haina ufahamu wa kibinadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kifungo chenye password hakijaanza leo, hakijaanza leo. Kwa hiyo Shetani pia ana vifungo visivyo na password, lakini kuna vifungo vyenye password. Tunachotaka kukiongelea sasa ni kifungo chenye password. Lengo kubwa uweze kujua kuna mambo mengine umejaribu kujitahidi kutoka, umeshindwa. Ni kwa nini? Kwa sababu kuna password katika hilo jambo ambalo shetani amekufunga au wachawi wamekufunga. Ni kweli akili ya kufanya mambo makubwa unayo, ni kweli umeomba kila aina ya maombi, lakini hayo maombi uliyoyaomba hayawezi kukufanya upasue, kwa sababu kuna nywila. Nywila maana yake mwenye kuitambua ni yule tu aliyoifunga, na mashine ambayo inakuwa na access ya kukupa kile unachotaka. Maisha ya watu wengi yamefungwa. Shetani ameadvance sana. Kadri dunia inavyoendelea kuwa na uelewa wa kiteknolojia, ndivyo shetani naye anapopata ufahamu na akili pana ya kuhakikisha mipango yake anaifanya kwa siri na kwa ustadi sana kwa ajili ya kukupata wewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo somo hili la kifungo chenye password ni muhimu sana, na usipange kukosa kipengele chochote, kwa maana somo hili limebeba utaratibu na kupitia huo utaratibu utakusaidia na kukurahisisha kutoka kwenye kila eneo ambalo adui aliyafunga maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Ni muhimu sana, na ndio maana tunatamani mtu wa Mungu uweze kuelewana na hilo somo ili likusaidie katika maisha yako, ili likusaidie kutoka na kushinda. Biblia inasema watu wengi wanaishi chini ya kiwango. Hata wewe ni shahidi wa maisha yako. Kuna mambo mengi umeyapanga mazuri, lakini huwezi kufikia kuyapitia au kuyafikia mwisho mwema au kufikia kwenye hatima yako, kwa sababu kuna mahali adui amekufunga. Mtu anapokuwa amefungwa, maana yake amenyang'anywa uhuru ama amefanywa asivuke zaidi ya pale alipopewa kwa hisani kupafikia. Haleluya! Lakini Mungu wetu ana mawazo makubwa mno. Mungu wetu ana mawazo makubwa sana. Biblia inasema, najua mawazo ninayowazia nyinyi ni mawazo mema kuwapa tumaini katika siku zenu za mwisho. Mungu, unasikia, amekusudia sisi tuwe kichwa na sio mkia. Na kwa kuwa tuliumbwa kwa sura na kwa mfano wa Mungu, maana yake malengo ya Mungu kwetu ni makubwa kuliko tunavyofikiria. Malengo ya Mungu kwetu ni zaidi. Malengo ya Mungu kwetu yameakisiwa na utukufu wake. Sisi ni utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kupitia sisi Mungu anajitukuza na anapokea kitu halisi ambacho Mungu amepasa, anataka kukipokea, kukiona kutoka kwetu kikitendeka. Tunapokuwepo popote, tunaakisi uzuri wa Mungu, tunaakisi heshima ya Mungu, tunaakisi matendo ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ni sura na mfano wa Mungu. Kwa hiyo watu wengi tumeishi chini ya viwango kwa sababu adui alipata nafasi ya kutufunga kwa njia mbalimbali. Tumefungwa katika afya, tumefungwa tusipandishwe vyeo, tumefungwa katika taratibu mbalimbali za kimaisha, na shetani anafurahi. Na Biblia inamwita shetani ni mwerevu. Katika vitabu au nyaraka za Paulo, Biblia inasema mwe werevu kama nyoka, yani joka ni shetani. Kwa hiyo shetani, Biblia inamtambua ni mwerevu. Mwerevu ni mtu mwenye ufahamu mkubwa sana, ni mtu mwenye kujua mambo mengi, ni mtu mwenye kupanga na kutekeleza mipango yake kwa umakini kabisa. Kwa hiyo kama shetani ni mwerevu, amefanikiwa kwa kiasi kikubwa kuyakamata maisha ya watu. Kwa yeye mwenyewe pamoja na maajenti wake wamekamata maisha ya watu wengi na kuyaingiza katika sintofahamu. Watu wengi wanaishi chini ya viwango kwa kuwa werevu wa adui umepata nafasi ya kukamata maisha yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa werevu wake, hili halina ubishi, alifanikiwa kwa kiasi kikubwa kwa kumtoa Adamu na Hawa kwenye bustani ya Edeni, mahali ambapo palikuwa pamehifadhiwa uzuri wa kila namna. Palikuwa na miti ya matunda ipatayo 108. Watu wa historia wanasema bustani ilikuwa na miti ya matunda 108, mahali ambapo palikuwa pana mito ya dhahabu na mambo mengine ya uzuri, mahali ambapo palikuwa pana madhabahu wakati Mungu anakuja kukutana na Adamu na Hawa kwenye bustani. Kwa hiyo palikuwa pazuri, lakini kwa werevu wake akapata nafasi akawaondoa Adamu na Hawa mahali ambapo waliwekwa na Mungu. Kwa nini? Kwa sababu alichokifanya kilichosababisha waondolewe ni kwenda kuingilia mahusiano na uhusiano katikati ya Mungu na wanadamu. Na kwa sababu hiyo yale aliyoyafanya yakasababisha Adam na Hawa watolewe katika ile bustani, mahali pazuri walipokuwa wamekusudiwa wapaishi. Na ndivyo ilivyo hata sasa, maisha ya wanadamu wengi yamewafanya watolewe kwenye mipango mizuri, kwenye ndoto nzuri walizokuwa wanazo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndio maana tunajifundisha somo hili ili watu warudishwe kwenye Eden yao, ili watu warudishwe kwenye haki zao. Haleluya, haleluya, haleluya. Haya mambo ambayo tunajifundisha sasa sio mambo mageni, ni mambo yaliyokuwepo tangu zamani. Mtu mwenye akili sana na mwenye hekima, Biblia inamwita, anaitwa Solomoni. Alizungumza katika kitabu cha Mhubiri sura ya kwanza mstari wa 9 na wa 10. Anasema hivi, yaliyokuwako ndiyo yatakayokuwako na yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka, wala jambo jipya hakuna chini ya jua. Je, kuna jambo lolote ambalo watu husema juu yake, tazama ni jambo jipya? Limekwisha kuwapo tangu zamani za kale zilizokuwepo kabla yetu sisi. Kwa hiyo neno kifungo halijaanza leo, wala sio sisi wahubiri tumelianzisha. Neno kifungo, misingi na muasisi wa neno kifungo ni Mungu mwenyewe. Muasisi na mwanzilishi wa neno kifungo ni Mungu mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu ndio muasisi wa vifungo. Ndio maana tunalifundisha neno hili ili watu wajue kwamba hakuna jambo jipya chini ya jua. Hakuna jambo jipya chini ya jua. Yaliyokuwepo ndio yatakayokuwepo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Katika kitabu cha Ufunuo sura ya 20 mstari wa kwanza mpaka ule wa 3, kuna maneno mazuri hapa nataka tusome. Biblia inasema, kisha nikaona malaika akishuka kutoka mbinguni mwenye ufunguo wa kuzimu na mnyororo mkubwa mkononi mwake. Akamshika yule joka wa zamani ambaye ni Ibilisi na Shetani, akamfunga miaka 1000. Akamfunga miaka 1000. Unaona, malaika ameshuka na kumkamata joka akamfunga. Kwa nini anamfunga? Anamnyang'anya uhuru wa kutenda kwake, anamnyang'anya nafasi ya kutenda na kufikia anayoyapanga. Kwa hiyo kazi ya kifungo ni kukuweka chini ya utendaji ulio chini ya kiwango, ni kukuweka katika misingi ambayo huwezi ukafikia lengo husika na lengo tarajiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kifungo chenye password ni uthibitisho ya kwamba ni kanuni ambayo ilianzishwa na Mungu mwenyewe na aliichukua ili kupunguza ule uwezo na mamlaka ambayo kabla shetani alikuwa nayo alipokuwa anaitwa Lucifer, nyota ya alfajiri. Mungu alimpa kuwa na mamlaka na uwezo juu ya malaika wengine wote, kwa kuwa alikuwa na uwezo huo na angeweza kufanya chochote na kufika popote kwa nafasi aliyokuwa nayo. Ule uwezo aliyokuwa nao Mungu aliona ungekuwa hatari sana kwa maisha ya watu, kwa hiyo akaamua kumfunga. Kwa nini anamfunga? Alimfunga ili kupunguza ule utendaji wake, kupunguza ule ukuu aliyokuwa nao kabla, ili asifanye kwa kiwango cha 100%. Kwa hiyo huu usumbufu tunaoona ni wa vile vimalaika vidogo vidogo vilivyotupwa pamoja naye, lakini yeye amefungwa. Ikiwa amefungwa, lakini bado uvuvio wake una nguvu kiasi cha kutisha. Na ndio maana tunapaswa tujifundishe kwa makini ili tuweze kupata kutoka. Na kwa kupitia werevu alio nao, anawakamata watu wa kila namna, anawakamata wafalme, anawakamata wakuu, anawakamata wenye mamlaka, anawakamata hata watumishi wa Mungu. Watu mbalimbali wenye hekima wanakamatwa na werevu wa adui. Kwa nini? Kwa sababu anayo nguvu na mamlaka na ufahamu wa hali ya juu kuliko mwanadamu. Kwa hiyo tunamshinda adui kwa sababu ya ufahamu tunaopokea kutoka kwa Kristo. Ndio maana Biblia inasema wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda. Ushuhuda upi? Ushuhuda wa matendo makuu ya Mungu ambayo kupitia hayo vyote vilifanyika. Huo unatupa mamlaka na uwezo wa kuwa juu ya chochote na kuwa washindi katika kila jambo lolote. Kwa hiyo Kuhusiana na somo la kifungo chenye password, leo tunajaribu kuweka msingi, tunaishia hapa ili upate kufahamu ya kwamba maisha yako yamkini yako chini ya viwango kwa sababu yuko mwerevu ambaye kwa njia unayoijua ama usiyoijua amefanikiwa kuyakamata maisha yako, na si kuyakamata tu, akayafunga maisha yako, na sio kuyafunga tu, akakufanya uishi chini ya kiwango. Haleluya! Na kama hautapata mafundisho sahihi na maombi sahihi, ni vigumu sana kutoka katika hiyo shida yako. Mimi ninajua inawezekana katika mambo yanayokuzunguka umefunga na kuomba, lakini majibu hujapata. Kwa nini? Kwa sababu kuna password. Sasa kusudi la somo hili ni kukufunulia aina ya password zilizowekwa katika mustakabali wa mateso yako, ili usijue uweze kuzitumia kujifungua na kutoka katika dhiki na shida ulionayo, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni muhimu sana kufuatilia, ni muhimu sana kwenda pamoja na somo hili hatua kwa hatua, ili tutakapomaliza tuwe na siku za maombi maalum na maelekezo sahihi yatakayokutoa katika kila aina ya dhiki. Mungu aliponipa hili somo, amenilipa maalum kwa ajili ya watu wake. Ameona duniani kuna watu wanapita kwenye dhiki na mateso mbalimbali, na inawezekana hata wewe kuna vitu huvifahamu, lakini vimekuwa sababu ya mateso yako, na kuna mambo yanatokea na wewe hujui kwa nini yametokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nakupa shauri, ni wakati wako wa kunifuatilia kwa makini, hatua kwa hatua. Tunapofungua mstari na wewe fungua, ujihakikishie mwenyewe kwamba ndivyo ulivyo. Kifungo chenye password. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa leo ninataka tuishie hapa. Kesho tutaanzia kipengele kingine. Leo tulikuwa tunaweka msingi katika yale maneno makuu au neno mama tulilosoma la Isaya ile sura ya 6 mstari ule wa 9 mpaka wa 10. Sasa tutaanza kulielezea lile neno kwa undani kwa kupitia maeneo yote, kwamba fulizeni kuona lakini msione, fulizeni kusikia lakini msielewe, utie moyo wake uzito na kadhalika, ili Mungu akupe ufahamu wa kutosha wa kukutoa katika kila aina ya kifungo ulichofungwa. Mungu akubariki sana mtu wa Mungu. Endelea kuomba, endelea kuniombea Mungu anipe ufunuo na ufahamu na usemi, ili nikueleze siri ambazo zinaweza kukufanya ubadilishe maisha na mfumo wako wa kikazi, wa kiutumishi, afya yako, ndoa na mambo mengine kadha wa kadha. Popote ulipo, Mungu akubariki sana. Asante kwa kunifuatilia na asante kwa kunisikiliza. Na Mungu wa mbinguni akufunike kwa pendo lake kuu sana, katika jina la Yesu. Amen. Amen. Basi kwa kuwa tumeishia hapa leo, sitataka watu kuwaongoza sala ya toba, lakini ni kuombe Mungu akupe tu ufahamu na kiu ya kufuatilia. Shetani huwa anamwaga sumu anapoona kuna kitu cha kukutoa mahali, huwa anamwaga sumu ndani yako ya kukupa uvivu, kutokufuatilia, kuchoka. Lakini nataka niombe ili Mungu akupe ufahamu, akupe bidii, akupe hamu na kiu ya kufuatilia, ili mwisho wa siku utoke uwe huru kweli kweli. Biblia inasema mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Jina la Bwana libarikiwe. Basi ngoja nikuombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakubariki kwa ajili ya mtu huyo, ninakushukuru kwa ajili yake. Acha jina lako liinuliwe. Kwa mamlaka ulionipa, ninaachilia nguvu ya Mungu, ule werevu wa Mungu ulio juu ya vyote, umpe kiu, umpe hamu, umpe nafasi na muda wa kufuatilia kipindi hiki. Achilia Bwana wa majeshi imani thabiti. Roho Mtakatifu, tembelea moyo wake na ukagonge muhuri, ili aweze kukubaliana na kuelewana na hili neno ambalo litampa kuwa huru kweli kweli. Asante Yesu kwa sababu ya upendo wako. Nipe nafasi wakati mwingine, achilia ujazo wa nguvu zako ndani yangu na maneno yako yakae kwa wingi ndani yangu, ili yanisaidie kueleza siri ulizokusudia niseme na watoto wako, katika jina la Yesu. Mungu wa mbinguni akubariki sana popote ulipo kwa utukufu wake. Amen. Sasa ukitaka kuwasiliana na sisi, utawasiliana na sisi kwa namba hizi. Ni alama ya kujumlisha 255 629 920 640. Nitarudia tena. Alama ya kujumlisha 255 629 920 640, au unaweza kuwasiliana na sisi kwa alama ya 718 600 557, 255 718 600 557. Mpaka wakati mwingine, baki ukiwa umebarikiwa kwa jina la Yesu. Haleluya, bye.